Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now today, William Ruto, in the company of Ndindi Nyoro and Kimani Ichung'wah, he attended the Sunday service at Riruta in Nairobi County. And if you listen to William Ruto's speech, Ruto is now back to the journey of lying to Christians live in church on the altar, in terms of miracle. He's saying issue to do with the prayer, that they prayed until the rain came and the Kenyans had a bumper harvest. Now he's saying that he don't want us to go back to the times when we were buying one packet of 2 kg unga at 230 shillings. Anasema turudi huko. Then there is something Ruto is saying here again, that the economy was doing bad, and if it were not for him, it's like kama hangekuwa Ruto, yani it's like Ruto peke yake tu ndio angeweza kuokoa economy na sio mtu mwingine. I want us to check, listen to this. We went to Nyayo Stadium to pray for the rain, and some of the people mocked us. But now God has given us rains which we have not seen in the last 4 years. We do not want to go back to where unga was 230 shillings. We will never go there again. God will help us. Amewarudisha kwa mambo ya Mungu na imani. Ndiyo, it is good to have faith. But when you are governing and any failure that will happen, it will be blamed on other issues that tuliomba, tunangoja Mungu atende. Because in the Bible we are told that you can be told, wait, I'm doing, or later. Mambo kama hayo. God can answer your prayer. He can reject to answer your prayer, or he can postpone it and answer it later. Mambo kama haya tukichanganya na uongozi, that's where failures comes. Indeed, we have to pray. Lakini tusitumie Biblia kwa njia ya kunyanyasa wananchi, ili hali tunakusanya ushuru wa kufanyia wananchi kazi. Now, I want to listen to this, and it tells you how Ruto is egocentric. When power enters your head, it corrupts completely. And here is where Ruto now is bragging that if it were not for him, tungekuwa mahali pabaya. I am happy that I am the president of Kenya when these things are tough, because when they are, it needed someone like me to lead. If it was someone else, Kenya would have already sunk. If it was someone else, it means haingekuwa tu ni yeye, that he is the only person. What about the time when he will not be president? Kenya will sunk. I want to listen to William Ruto shortly. Then from here we're going to continue with this discussion.
Nakumbuka mapema mwaka huu tulienda pale Nyayo Stadium. Tukasema tumekuwa na changamoto ya mambo ya mvua katika taifa letu la Kenya, na tukapata matatizo, hatukupata mapato ya kutosha. Mwaka uliopita tulikosa karibu magunia milioni 10 ya mahindi, ikatuletea matatizo, bei ya unga ikapanda, si ni kweli? Tukasema tutakuwa na mpango. Tumeweka mpango, tumeketi chini na wakulima, lakini tukasema hii mpango hata kama tuko nayo, tumenunua mbolea, tumepatia wakulima mbegu, wakulima wamejitayarisha, lakini Mungu asipotuletea mvua, hii kazi yetu itapotea. Tukaenda pale Nyayo Stadium tukamuomba Mungu. Hata wengine wakatuchekelea wakasema, angalia hawa, ati rais mzima ameenda ati hapo Nyayo Stadium ati kuomba. Lakini jameni, Mungu alitupatia mvua, hakutupatia? Mungu mwaka huu ametupatia mvua ambayo hatujaona karibu miaka 4. For the last 4 seasons, we've never got a harvest like the one we have this year. Na tunamshukuru Mungu. Mipango yetu na tukaweka Mungu katikati ya hiyo mipango, ndio sababu leo tumevuna mahindi magunia Milioni 44.
Now we are continuing with this particular discussion, but just a quick request. For those who are watching and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our channel subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Now, the truth is that Ruto is in a better position to know so many things in and outside Kenya. He has intelligence next to him. The specialists are there, wanamwambia kama ni mambo ya rain forecasting, mvua inakuja hii wakati, so he's well aware. Kwa nini wewe unapewa habari kama hiyo? Then you call for a prayer meeting, unasema kwamba tunaenda kuombea mvua, and you know just in 1 week or 2 weeks time it is going to rain. Ruto anadanganya Wakristo. So he called for prayer event at Nyayo Stadium. But they had information that it's going to rain in 1 week time. And they claim that their prayer has been answered. You cannot mock God. You can't mock God. God is God of miracle. He has done it, he can do it, and he will still do it. But you cannot use the intelligence to start lying here to the people in the name of God. Hiyo tulijua na tulisema hapa kabisa mchana ya kwamba he's using the intelligence information to come and bring in the issue of prayer to lie to Christians so that he can whip the emotion and now people will start believing in him. There was no problem even Azimio organized for a prayer event and there's no one who mocked him. If there is an individual who is mocking people, then it is William Ruto's regime. Wewe umekusanya ushuru yetu na unakuja unatuambia mambo ya yenye haina msingi na utufanyike. That's a mockery. You are mocking Kenyans. Nothing else. You can't collect our money, then you come and give a statement that have no evidence. Look at this. The issue of the price of maize. What Ruto should be telling Kenyans is when the price of 2 kg tin of maize will be going for 80 shillings or 70. Not how the price of unga 2 kg packet will not go more than 230 shillings, or will not go to the time then when we were buying it at 230. Asituambie ya kwamba unga haitawahi fika ile bei ilikuwa ya 230. Atuambie unga itakuwa inauzwa shilingi 100 ama shilingi 80 ama 50. They promised 70. You should not mention anything to do with 230, because even hatukuwa kwa 230, there was subsidy. We are well aware. Mambo ya 230 ni yeye alikuja nayo, si mtu mwingine, after withdrawing the subsidies. So for you to understand that he's lying to you, you should check deeper and ask yourself a question. Why is he not quoting a figure that is determined to make sure that the price of unga will be selling on the shelf? Why is he mentioning old figure but not his intention in the near future? Sasa uongo yake imefika mwisho, ndio maana is quoting the other figures. Atuambie unga itakuwa shilingi ngapi na ni lini itakuwa hiyo pesa, kama ni 70, kama ni 100. That tells you that don't anticipate that unga will ever come to less than 100 shillings. Hata kufika 150 na hii serikali haitawahi. I'm saying so because I've seen my friend. I told you the other time I was in a Rift Valley. I was in Elgeyo Marakwet. Passed through Eldoret, that's Uasin Gishu, and Nandi County. I crossed 3 counties. I have my friends there. Ile kitu naambiwa saa hizi, they are trying to collect money and buy as much as possible. Wananunua mahindi. Then they are going to stock it. Imagine people have harvested And now they are buying 2 kg tin of maize at 100 shillings. That means kilo moja wanauza 50. So kilo mbili ile inauzwa kwa duka unga, sasa hivi wananunua mahindi 100. Ikienda kuwa processed, packaged, then on shelf itakuja kitu kama 130 or 150. Lakini haitafika hapo. Kwa nini? Let me tell you. Kama mtu ako Rift Valley ananunua mahindi saa hizi, anaweka anasema kwamba bei itapanda nitauza. They are anticipating to make profit. The cheapest that maize will be sold, it will be 150 or 200. And that is their target. For you to turn 150 maize into unga, itakuwa 180 or 200. Hata Ruto aimbe mara ngapi, hakuna siku unga itashuka ifike 100 kwa hii serikali yake ambaye haina mwelekeo wa kusaidia mwananchi wa kawaida. That one should be clear. Hiyo mjue kabisa. I have seen it and that's what is happening. Rift Valley wamevuna mahindi na wanauza 100. Unatarajia watu wa Vihiga mahindi itauzwa shilingi ngapi? 150. Watu wa Kakamega. Sisi we are not the basket ya kuleta mahindi kwa Kenya. But our basket is in Rift Valley na iko huko wapi? Bungoma and Trans Nzoia. Hapa sisi hatuvuni mahindi ya kusema itatulisha mpaka mfumo mwingine wa kupanda na tuuze ingine. Haiko. So Ruto is mocking Christians, he's back to lies and is targeting to lie to the Christians. If you are willing, you will buy into his lies. You must be brave, you must be smart. You have to understand these people and their language. Kama kuna mtu alipandisha bei ya vitu hapa Kenya ni William Ruto. Asituambie mambo ya ile wakati wengine tulikuwa tunanunua mahindi tu. Hii bei ya 230 ilikuja na nani? Ilikuwa Mheshimiwa Uhuru ama Mheshimiwa Ruto? Mambo ya 230 ilikuja na Mheshimiwa William Samoei Ruto, sio Uhuru. No. Hii ni mambo yake. So mambo ya kusema alienda kuomba, yeye alikuwa na intelligence and information, akaenda pale wakajua kitu wanafanya. Na siku nyingine Mungu atakuja kuwaibisha pia. Because you cannot always lie in the name. Na tuulize mambo mengine pia, mambo ya fertilizer. Where was fertilizer subsidy? Mimi sikuiona. I told you and people confirmed in the comment section how much they are buying 1 kg of fertilizer. In fact, Ruto's fertilizer was more expensive compared to what Munya was offering as CS for agriculture under Uhuru Kenyatta's regime. Hawa walikuwa juu. Wakulima zile shida walipitia, waling'ang'ana tu wakanunua mbolea yao. And again we were told that Raila Odinga alisema fertilizer yenye serikali ya Ruto ilikuwa inagawa, it was compromised fertilizer. Waliongeza mchanga ndani, ikakuwa compromised. So that means huwezi tarajia mavuno mzuri kutoka hapo. Na wakauza kwa bei ya juu na imekuwa compromised. This will maximize profit. We have entrepreneurs leading the government. That's one of the worst thing. Na anatuambia bila yeye, sikia vile anajipiga kifua, bila yeye hakunge kuweko na mtu mwingine mwenye angeongoza hii nchi na uchumi irudi sawa. That is the only person. You heard him. Ati asingekuwa yeye. Egocentric. And the power has entered his head. Hii kuongea naongea ni kama yani tu ni yeye ndio kiongozi. This is how leaders normally fail. When you think that your decision is final and you are the only one who has a decision, you are the only one who can see the problem and you are the only solution. Hapo ndio nchi huwa inaanguka, na Ruto amefika hapo.